Right now, kama nilivyokuambia hapo awali, niko naye mgeni wangu wa sasa hivi katika kitengo cha Ilikuwaje, niko naye King Kafu. King Kafu ni mtangazaji na tuseme ukweli kwamba ngumu sana kupata mtangazaji anafunguka na kusema story ya kwake.
Yes. Kweli.
Alisumbua huyu, amesumbua, ameingia ndani jela.
Ndio hiyo.
King Kafu, mambo vipi?
Yes. Poa sana.
Karibu sana.
Asante sana kwa kunikaribisha.
Ehe, ilikuwaje jamani ukajipata gerezani?
Ni maisha tu, maisha unajua maisha ni ngumu na kwa hii maisha unajipataga kona mbaya.
Kona mbaya. Unasema ulivunja sheria.
Nilivunja sheria na kabla nivunje sheria, serikali kwanza ilivunja sheria yao. Ndio mimi nikaamua pia mimi nivunje sheria.
Ilikuwaje?
Kulikuwa kuna raid siku moja huko mtaani. Mimi nimezaliwa hapo Kariokor, hapo Ziwani. Sasa kuna siku kulikuwa kuna raid huko Ziwani, kuna journalist alikuwa amenyongwa na karushwa kamera yake hiyo shooting camera hiyo video. Sasa kukakuwa na raid. Sasa hiyo raid, katika hiyo raid si tukaarestiwa, tukashikwa kama watu 9.
Okay.
Hapo tukapelekwa kwa chief, tukapigishwa parade hapo. Complainant akakuja akaulizwa kama unajua hizi sura, akasema hata hakuongea, katingisha tu kichwa na akaenda.
Okay.
Sasa after hapo si tukapelekwa Pangani Police Station. Sasa Pangani Police Station, sasa huko ndo sasa mambo tunaona mambo inaenda kuharibika zaidi. Ule complainant bado amekuja Pangani akatupigisha parade, hakututambua bado, akasema ni kama sio sisi, lakini hakuongea kwa sababu unajua tu kawaida ya raid lazima wabaki na watu. Sisi tukabambwa, tukapigishwa mashughuli maround, unapelekwa mamitaa, unaenda mahali, unapelekwa wapi. Tulizungushwa zungushwa, tulikaa police station karibu 3 weeks. Unajua sasa ilikuwa ni kesi kubwa, ile ni robbery stroke 2. Ile unatetea shingo.
What? Yaani umewekelewa kosa kubwa namna hii?
Kosa kubwa saa hiyo na unashindwa sasa, unashindwa rada ni gani. Nikasema tu sasa wacha tu tuvumilie hivyo kwa sababu hakuna otherwise. Sasa tukakaa, kafika Monday tukapelekwa kotini, tunasomewa mashtaka. Sisi hata unajua hata hiyo siku nilikuwa mdogo, hata si understand.
Miaka mingapi?
Nilikuwa tuseme kama 11 years, 12 years hivi.
No way.
15, yeah. Hata nikashangaa sana.
Raid ya mtoto wa miaka 12.
Unajua sasa hiyo siku ni ile venye hiyo mtaa ilikuwa inajulikana ni mtaa mbaya. Nilikuwa mdogo, sikuwa mkubwa.
What?
Nilikuwa mdogo. Sasa hapo after hapo sasa mimi niko industrial tumekaa.
Wazazi wako wako wapi sasa hiyo?
Wazazi wangu walikuwa wameaga.
Oh dear. So nani alikuwa amekulea?
Mimi ni orphan. Sasa nimelelewa na madada zangu na pia tuseme nimejilea mimi mwenyewe na dunia pia imenilea. Sasa hapo ndo mimi nimeng'ang'ana. Sasa tuko pale hivyo jela, tuko na bro wangu, tulishikwa hadi na bro wangu. Bro wangu kukakaa, mimi nikakuja nikashughulikiwa na bro wa Jua Kali anaitwa Sega.
Jua Kali msanii.
Bro wa Jua Kali msanii. Unajua Jua Kali ni mtu tumegrow naye, ni mtu ananijua poa, mimi najua familia yake poa, najua masista zake, najua mabro zake.
So akakuja kushughulikia akakutoa.
Akakuja akanishughulikia akanitoa.
So
Sasa after bro wangu kwanza ule mwenye ako nje, unajua nilikuwa na bro watatu. Sasa bro wangu mwenye ako nje, sasa tumeshikwa wawili. Sasa bro wangu akafanya fanya uchunguzi nini? Wale wenye kufanya ile kisanga wakapatikana. Sasa sisi tukajua sasa venye ile squad imepatikana tutaachiliwa. Hatukuachiliwa. Charges ikapunguzwa. Charges kupunguzwa.
Na nikuuliza, mtoto wa miaka 12 hawezi kufungwa kupelekwa main jail?
Ilikuwa hivyo.
Wewe si ni mtoto juvenile.
Mimi ni mtoto lakini sasa unajua pale ndo sasa ukishafikishwa pale ndo hapo sasa order inatoka unapelekwa juvenile. But sasa order haikutoka.
Oda kutoka. A 12-year old.
Yeah, 12 years.
Ulifanyiwa nini? Maanake nasikia kule ndani sifa zake mbaya.
Huko ndani ni noma. Mimi najua niliingia huko 202.
Ili
202 ilikuwa noma sana.
So kama wewe ni mtoto mdogo uko pale na watu wazima na watu wakatili wa fedhuli, ni nini kilikufanyikia ukiwa umri?
Huko kuna jela ya watoto. Kuna section ya watoto.
Okay.
Sasa mimi nikakaa pale, bro wangu akashughulika yule mwenye alikuwa nje, akapata wale watu. Sasa sisi tukapunguziwa charges. Sasa tukadhani hata bala kupunguziwa charges tutaachiliwa, tukuachiliwa. Tukakaa tu jela. Sasa bro wa Jua Kali ndiye alikuja akanitoa. Mimi kutoka, bro wangu ule mwenye tuko naye kule ndani akakuja akaanza kugonjeka. Akitoka pia akakuja akatoka. Kutoka hakukaa sana, akadedi.
Oh dear.
Unajua huko hivyo ndani kuna magonjwa mingi sana. Ndio mwambie hata vijana usitamani kwenda jela.
Huko unasikiaga hell, huko ndio hell sasa kwenyewe.
The real hell.
Yeah, the real hell. Achana na hii venye mapasta wanaambiaga watu hell ni kwa shetani. Huko sasa ndio kwenyewe sasa. Sababu huko hivyo unapata hadi mapasta wengi hao unaona kwa makanisa kubwa kubwa, wengi ni mareformist, ni vile watakaki kujitokeza.
Yeah. Ehe.
Najua at least ukijitokeza, Pastor Ng'ang'a pia akiongoza, kuna Kanyari hapo.
Ng'ang'a Pastor Ng'ang'a akiongoza. Mm.
Kuna wengine hata siwezi wataja. Sasa kuna wengine ukiwataja anaweza
So anyway, safi. Baada ya miaka mingapi ulifungwa miaka mingapi kwa jumla?
hapo nilikuja kwanza nikatoka. Hapo nilikaa kama 3 months.
Mm.
Kakuja nikatoka. Sasa nilipotoka sasa nikakaa nikakuja nikaanza kuokota chuma, scrap metals, hata shule nikaacha.
Mm. Mm.
Shule niliachia shule class 5.
7. Oh.
Niliachia shule class 5, kuja nikawachana nayo kabisa kwa sababu niliona haileti maendeleo.
Mm.
Kama sasa naweza enda niuze scrap na napata hata kafinje, si afadhali niunganishe na hiyo hiyo.
Mm.
Sasa kuunganisha hivyo hivyo pole pole kuuza scrap, kakuja nikaanza kupata pata tudo. Nikakuja nikaanza kwenda jam session. Kwenda jam session sasa, kule sasa tukaanza kupatana sana squad.
So una miaka mingapi? 17 eh?
Sasa niko na 17, 18 hivi.
Mm. Mm.
Sasa nikaanza sasa crime, sasa ndio nikaanza sasa.
Proper.
Proper sasa.
Ulikuwa unafanya crime gani?
Tulikuwa tuna snatch masimu, mavibeti na machain za gold, majewelry tulikuwa tunazichukua mbaya sana.
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa tushachukua tunaenda tunauza.
Unaweza kutofauti, unajua mimi ndio najiuliza tu.
Yeah.
Unaweza kutofautisha vipi real gold na fake?
So unajua mi, yani hiyo ni talent nilipewa na Mungu.
Ah ah.
Yes, hiyo ni talent nilipewa na God.
Talent gani Mungu anakupatia kuiba?
Sasa unaona hata saizi mi uletewa na wasee.
Yeah.
Msana kuletea tu, unaona mali kama Gikomba huko hivyo, zo utoka kwa manguo.
Mm.
Mi ubai naenda nauza.
Mhm. Mhm.
Unaona? Sasa yani hiyo mi ujuaga. Hata wasee wananiitaga kukagua kama ni hiyo. Unajua si watu wengi wanajua gold. Sasa mimi najua ni kipawa nilipewa na Mungu.
Okay. Okay.
Sasa nikakuwa mimi naendeleaga tu hivyo kuzi
Kutofautisha original na mchina.
na fake.
Okay.
Sasa mimi najua nikiangalia mimi najua hiyo ni fake ama imbo. Unajua tunasemaga imbo.
Imbo. Mhm.
Ama mbokto kabisa.
Mhm. Okay.
Sasa hapo hivyo katika hiyo kusnatch snatch hivyo tukakuja tuka upgrade, tukaanza sasa kunyonga watu sasa. Kuna round tulikuwa tunaita yellow line na Alibad.
Mhm.
Alibad ni ile usubuhi wale watu wanaenda Moshadha.
Mshahara ni nini wewe?
Ocha. Watu wanaenda Ocha.
Okay. Okay.
Watu wanaenda Ocha na kuna wale wanatoka Ocha.
Na unajua akienda Ocha unajua wamebeba pesa na vitu.
Obvious amebeba pesa na kuna ule pia ametoka kwenda kuuza mahindi, tunamuwelcome.
Mm.
Juu sisi tulikuwa tukiangalia binadamu akitembea ni ATM.
Mm. Mm.
Yaani tulikuwa tuwezi kaa njaa. ATM ni mingi hapa na unalia njaa.
How?
How?
Okay.
Hii haiwezi.
Mhm.
Sasa tunaangusha mtu chini hapo haraka haraka, tunafanya mambo yetu, tunasonga.
Mm. Kilikuwa kikundi cha watu wangapi?
Kama watu 20.
Mlifanya ujinga huo kwa muda gani?
Tulifanya sana bana. Tulifanya hadi sasa tukakuja tukaanza ku-upgrade. Unajua sasa nilikuwa napiga shughuli mbili. Nilikuwa napiga hiyo ya kunyongana na baada ya kuperemba watu kuingia tu kwa mfuko.
Nikuulize Kafu, umesema kwamba umeiba na umenyongana.
Yes.
Ushawahi ua mtu?
Sijawahi wa mtu.
Unajuaje? Maanake unaninyonga.
Unajua kuna vile tu tunakushika.
Mm.
Tunakufungua waga unyongo, unafungua pumzi. Ukishafungua pumzi una relax.
Hey, jamani.
Ukisha relax tunakuingia tu pole pole.
Hii ni town. Ehe.
Hadi kuna wale sasa wamemezea, ukiekelea tu mkono hivi analala kabla. Juu hataki kufeel ile pain.
Yeah.
Juu mtu ufinywa hadi mtu enda hadi haja kubwa.
Una what?
Watu enda hadi haja kubwa, si ati ni jokes. Watu enda hadi haja kubwa, ni kitu serious. Wase ujiharia na bado hata kihara, bado pesa bado unapambana tu nayo.
Okay. So mlifanya kwa muda gani?
Tulifanya kwa tuseme ni mwaka kama 5 hivi.
Na hamkuwahi kushikwa in that period?
Unashikwa unaenda jela mwaka unatoka.
Okay.
Tena unarudi tena yadi.
So kwa jumla ukijumlisha tu umeweza 5 years.
Yote ni 5 years. Yeah, 5 years.
Ile ya utotoni.
Ile ya utotoni hata siwezi hesabu kwa sababu ile ilikuwa ni 3 months.
Okay.
Yeah, hiyo hata siwezi hesabu sababu ilikuwa ni 3 months.
Okay.
Sasa hiyo nikihesabu yote ni 5 years.
Okay.
Kwa sababu unashikwa unatoka, unakuja unatoka tena hivyo hivyo. Sasa tukakuja, mimi nilichange kitambo sana.
Yoshua umebadilika. Miaka mingapi kutoka ufanye uhalifu?
Nilireform 206.
Ah, okay.
Nilireform 206 Kakuja nikapatana na Robo.
Mhm. Mhm.
Robo ni jamaa wa mtaani jirani pale, ndiye amenisaidia sana kwa sababu alikuwa anaona vile venye mimi nilikuwa naishi, sikuwa naishi maisha poa, hata kama ndio napata do, lakini hii pesa haina mbele wala nyuma.
Mm. Mhm. Haikusaidii.
Haikusaidii kwa sababu mtu mwenye menyang'anya ni kilio analia.
Mm.
Sababu unapata kuna siku ingine hiyo hadi nikasema tu Mungu anisamee tu, lakini ni vile tu tuko kazi.
Mm.
Tulipata watu wanaenda funeral,
Oh dear, no.
tukakula hiyo pesa yote 250K, hadi unasikia body ilikaa tena 1 month.
No. Mulipatana nao wapi? Muliwapora wapi?
Unaona sasa after ile tunanyongana nyongana, sasa tuka upgrade, tukaingilia bunduki sasa.
Mm. Mhm. Mm.
Tukaingilia bunduki sasa ile katika tumehijack gari, tukapata bag na kulikuwa kuna wamama wawili.
Mm. Mm.
Hawa mama wawili walikuwa wanakwamia hiyo bag sana.
Mm.
Sasa ile katika kuchukua hiyo bag na tukafanya kazi yetu, tukishuka katika kupekua pekua tuko na documents.
Mm.
Yaani walikuwa body ilikuwa inaenda kureleasiwa leo. Na sisi tushachukua hiyo Tukaambia tu Mungu una understand situation.
Okay.
Situation ni mob, hatuna otherwise, hatuna papers hata za kutafuta kazi. Unajua sasa una papers za kutafuta hata job. Sasa inabidi wewe ung'ang'ane na hii raia. Sasa raia ndo sisi walikuwa wanatulea. Akipewa mshahara anagawa kidogo kwe. Umeona? Sasa tumefanya mambo mingi mbaya. Tumefanya mambo mingi mbaya sana.
Unajuta Kafu, ukiangalia maisha yako ya nyuma, unajuta?
Mimi najuta.
Okay, nini kikubwa unajuta?
Najuta. Unajua kuna siku tumehijack gari kukikuwa na mama na mzee.
Mm.
Hiyo sasa ni personal car.
Mm.
Na mama kwa mjamzito. Ni kama alikuwa anapelekwa kwenda kuzaa. Sisi hatukutaka kujua, tukafanya mambo yetu.
Mlifanya nini?
Sisi tuliwanyang'anya. Hadi tukachukua kifungu ya gari tukatupa. Ndio asiende kuturipoti. Umeshika. Masarakasi zilikuwa mingi. Hadi mnapiga mtu, eh? Mnapiga. Unajua sasa mimi nilikuwa recruiter. Nikiona uko na mwili ya kazi na kuingiza. Kama utafute pesa pia wewe. Ile kijana mtaani anakuitisha so mbili.
So ulikuwa una recruit vijana mtaani.
Nilikuwa na recruit vijana.
Na mwili wa kazi ni mwili wa aina gani?
Mwili wa kazi ni mwili kama hii ya robo. Huyu anaweza shika mtu koo.
Yaani mtu kidogo amekula.
Mtu amekula kidogo na pia tunataka pia mtu akukimbia.
Okay.
Unajua mimi nakimbiaga sana.
Okay.
Unajua mimi nilikuwa athlete nikiwa shule.
Mm.
Ni vile tu dream ilienda ilicanceliwa.
Okay. Niko naye Kafu akitusimulia story yake. Ina short while atakuja kutuelezea mengi zaidi. Iwapo una swali kwake, 22494 nambari yangu ya SMS. Hii ni Ilikuwaje. King Kafu akitusimulia story yake ya uhalifu. Kitu kikubwa kwa kweli umeweza kufanya katika maisha yako ya uhalifu ni kitu gani, King Kafu?
Tumefanya vitu mingi mbaya. Vitu mingi yani.
Mm.
Mimi najua hata hadi mimi nilikuwa naibia waizi wenzangu bana. Na siku nimeiba bunduki bana.
Hii roho juu na roho ngumu umeweza kupata wapi?
Mimi nilikuwa na roho ngumu yani. Sijui hata ilikujaje yani.
Mm. Mm.
Unajua sasa, unajua ukiwa kwa crime kuna kitu inakuingiaga unashindwa kwani rada ni gani. Sasa zile utakuja kupiga picture zile vitu umefanya na unakuja ku realize ile madhara umefanya ni kubwa.
Mm. Kweli.
Unaona sasa tumefanya vitu mingi mbaya sana. Mimi nimerusha mabesto wangu bunduki, wamekuja wameshika masista zangu kwa nyumba, napigiwa simu. Mwenye ananipigia simu bado ni huyo mtoto bado ananifuata robo. Ananiambia ni aje jo. Hii kitu jo usiachane nayo bana. Sasa angalia masista zako wamelalishwa chini.
Mm.
Unaona hiyo ni blanda. Mimi nilikuwa siweki, mimi nilikuwa niko kazi 24/7.
Okay. Okay.
Nikiwa hata na hao waizi wenzangu bado niko job.
Mm.
Hawa kikamba pia anapita na hao.
Wajua unasema umekuwa jela nje kama mara tano.
Yes, yes.
Maisha jela yako vipi ndani? Yaani ukitusimulia kinaga ubaga.
Maisha jela ni noma.
Mm.
Kijana yoyote ama mwanamke yoyote ama mzee yoyote, juu huko hivyo kuna mtu hakuna jela. Na jela utapata kila foreigner huko. Unaona? Maisha ya jela ni noma. Jela kuamka ni saa 11. Kuamka tu saa 10. Hesabu ifanywe. Unajua jela ni hesabu.
Mnahesabiwa. Pengine mmoja ametoroka.
Pengine mmoja ametoroka. Na mmoja akitoroka hesabu haitaisha. Hata kama ni saa 11 asubuhi, hata kama itaenda hadi kesho yake, hesabu haitaisha. Lazima hesabu ikue firm.
Okay.
Yes.
Mm-hmm.
Sasa jela zile vitu zina happen jela.
Kama unapata freedom ni muhimu sana. Jela unakula lunch, kwanza breakfast unakula 6.
Mhm.
Lunch unakula saa 4, saa 3.
Mhm.
Ikifika supper unakula saa 8, saa 9.
Mhm.
Mnafungiwa ndani. Na ujue chakula iko huko si chakula mchezo. Huko ni ugali na maji ya sukuma.
We,
Maji ya sukuma, maji ya sukuma na ugali kadogo. Huko wanatumiaga mruru. Ushasikia mruru?
unga wa kusiaga?
Oh, watu wanatumia unga ya kusiaga.
Mhm.
Unga ni ya kusiaga. But ugali ni ndogo.
Mm. Mururu ndio hiyo kusiaga.
Mruru ndio hiyo sasa, hiyo sahani.
But hiyo mururu ndio nzuri zaidi kwa sababu it's nutritious, ama?
Hapana, sasa nutritious na pale unakula ugali na maji. Ugali na maji hapo kuna nutrition yoyote kweli? Eh?
No, I'm talking about the flour.
Flour iko sawa tu, lakini flour hata haijaiva fiti.
Mm.
Iko tu. Na ujue
So ulikuwa unataka nini? Bacon?
pale unajua
Eh, jamani.
pale maisha ya huko sio mchezo.
Eh, una eh.
Alafu kuna siku ya nyama.
Mm.
Siku ya nyama ni Tuesday na Thursday. Sijui kama walichange hiyo menu.
Mm. Mhm.
Ilikuwa nani nyama piece mbili. Nyama piece mbili peke yake na unapewa. Chawa tunawaita ma Vietnam. Kuna kunguni masoja. Bado ukionekana ukiua wao watu unaua afisa.
Ah, kwa hivyo unapigwa na nani?
Tunapigwa na afisa.
What?
Afisa anakupiga.
Okay.
Unaua afisa mwenzake.
Tukimalizia kwa sababu ya muda, King Kafu, wajua huwa unasema lazima ubadilike na lazima kuwe na kitu kimoja ambacho kinaweza kukufanya ukabadilika zaidi.
Yes. Yeah. Yes.
And you know, if kama Mungu hajakubadilisha then I don't think kweli mtu ameweza kubadilika.
Yes.
Na kama Mungu hajakubadilisha basi ni kuna urahisi ama uwezekano mkubwa kwako wewe kurudi kwa yale maisha ambayo ulikuwa unaishi.
Yeah.
Nini kilikubadilisha?
Mimi kile kilinibadilisha, kitu ya kwanza, mimi sikujikuta kwa crime kupenda, nilijikuta kwa crime juu ya shida. Na si ati inamaanisha ukiwa kwa shida ndio unaingia kwa crime. Hiyo sio mawazo mzuri. But mimi sikupata mtu wa kunielekeza hii njia, unashika hizo siku sasa.
Mm-hmm.
Mimi nilijikuta kwa crime juu niliona sina wazazi, sina otherwise. Kwetu hatuko fiti. Masta zangu wana struggle, bro wangu ana struggle. Sasa mimi nikaamua wacha nianze life yangu. Sasa ndio nikajikuta kwa crime.
Ulibadilika, nini kilikubadilisha? Hujanijibu swali langu.
Kile kilinifanya kibadilika.
Ukabadilika, ukakuwa mtu mzuri sasa hivi ukaacha uhalifu.
Kile nilifanya nikabadilika, kile nilijionea huko ndani.
Mm.
Alafu pia nikakuja nikaona nimepoteza time kubwa sana.
Mm.
Time imeisha. Alafu naona kwa news. Nikiona kwa news naona marafiki zangu wamewekwa chini. Kuna ile kisanga ili happen hapo Kariokor. Sijui ulionaga hiyo, ilikuwa kwa news, vijana watatu waliangushwa hapo ground.
Mm.
Mmoja aliangushwa hapo AIC na wawili wakaangushiwa hapo ground, sports ground umeme.
Mm.
Sasa hiyo scene, unajua ukiwa huko ndani unasikiaga story. Unajua hakuna mtu ako sharp kama mtu ako jela. Mtu ako jela anaweza jua maneno kabla hata wewe mwenyewe hujajua na wewe uko raia. Unajua anasemaga ukiwa huku hivi nje huku ni raia, huko ni jela sasa.
Mm.
Sasa zile vitu nilikuwa najionea, nasikia mastori venye wasee wanaangushwa huko hivyo nje. Yenye kitu kaniambia tu ni aje. Nikitoka ndang'ang'ana vile nitafanya. Nitaenda kwa police station niwaambie mimi nimeinua mkono na pia hao wanisikize. Juu unajua kuna mtu anaweza sema amereform na hajareform.
Mm, kweli.
Mimi nilienda police station, nilienda Pangani, nikaenda Central kuambia mimi nimewacha mambo ya crime, sasa hizi nataka kukua mtu muungwana, nikule ile jasho yangu. Sasa nikikuwa mtaani nilikuwa nang'arishia watu maviatu, napata kitu nafyekea fyekea wase huko mtaani, natumwa enda mahali wapi.
Mm. Mm.
Robo pia alikuwa ananishikanisha na mavibarua vibarua pale nini nini, unaona? Sasa nikakuja nikaanza kupata pata hizo tu vibarua na pata pata tu kitu, nikaona yenyewe sasa niko na freedom. Hadi nikaendaga City Mortuary pale, nilikuwa nimepelekwa kwa na Joe Akech, former mayor Nairobi.
Mm.
Unajua yeye amenilea pia sana. Sasa yeye akanishikanisha hapo hivyo job, nilikuwa najenga makofi na hapo. Nikiwa Industrialia nilikuwa na mambo za carpentry, nilikuwa nimeshajua jua kwa hivyo ndani kidogo. Sasa hiyo ndio nikaenda pale nikaanza kufanya fanya hiyo job pale City Mortuary hapo najenga makofi. Hazingine kuna kibarua huko ndani, mabodi zinaingizwa huko ndani, unashika bodi mnaingia nazo huko ndani. At least unajenga jenga tudota, tujo na tudodo.
Okay.
Sasa hapo hivyo polepole Robo akaniambia ni aje, kuna station inakaa.
Roba, karibu sana.
Yeah, asante sana.
Wewe ndio uliweza kumshika mkono na kubadilisha mienendo yake.
Yeah.
Mlipatana wapi?
Huyo alikuwa ni neighbor na alikuwa hata story amekupigia hajakupatia 10%. Wajua si watu tulikuwa tuko kwa crime, tulikuwa tunaona like 90% ya community yetu ilikuwa ni watu wako kwa crime. So tulikuwa tunaweza ziona, tunazidocument kwa akili yetu. So niliona njia naenda ilikuwa ni kifo inabaki.
Gani ilikushtua zaidi ya alifanya?
Vile alikujaga, kuna vitu kuna siku nyuma nyumba OCS wa Pangani police station karibu amuue, but risasi ilikata kupiga, ikapiga ukuta, hapo ndo akatoroka. Then kuna siku ingine pia alikuwa anakimbizwa, risasi zinalia kila mahali. Alafu pia ilikuwa ni hiyo enzi, karibu kila wiki kijana anauliwa. So jina yake ukisikia kijana ameuliwa, majirani wanaweza kusema ni yeye, but kidogo unamwona ametokea. Na pia alikuwa na recruit vijana wengi kwa crime. So hapo ndo nikaona njia anapita ni either atakufa ama atakaa kwa jela miaka mingi sana. Hapo ndo nikaona juu ni kaa ndugu yetu, wacha tuanze kumwambia aanze kureform nini. Ilikuwa ni Ziwani.
Mnatoka mtaa gani? So katika huu mtaa wako wa Ziwani, unaona kuna vijana wengine ambao wanasajili vijana wengine, umri gani?
Huanza karibu 9 years.
From 9 years mna recruit.
Hata si Ziwani peke yake. Unaona Ziwani, Majengo, Eastleigh, Kibera.
Yaani kutoka miaka 9 mtoto anasajiliwa kwa uhalifu.
Enda Kayole. Unasikia ile group walikuwa wanaitwa Gaza.
Yeah,
Ukienda wapata kijana na miaka 11, lakini kitu anaweza kufanyia ni mbaya sana. Ukienda hata Kamiti hapo ile Boston uangalie jela ya watoto, uende uongee nao teenagers. Hey, utashangaa vitu watakuambia, na ukichunguza tunafanya.
Ni ukweli.
Ndio maana si hata katika programu yetu ya ku reform hawa vijana tuna target kuanzia wadogo. Tukiona tu kijana na 9 na mwili mwili, unaanza kusoma dalili yake. Ukiona kona kona anaanza kupiga, watu wanaongea nao, lugha anaongea, vile anaongea, unajua anaweza kuwa ni problem siku za usoni.
In future.
Unaanza ku engage naye mapema.
Okay. Ilikuwa ni rahisi kumrekebisha King Kafu?
Ilikuwa sikudanganyi Masawe, ilikuwa ni ngumu sana. Mara ya kwanza tulikaa naye chini tukaongea, juu pia mimi siku hiyo si ati nilikuwa najikimu kimaisha vizuri. Ilikuwa tu ni vile napata opportunities kidogo hapa na pale, unaona. So ilikuwa pia lazima waweke mahali wajaribu kuwanunulia vitu zao za angalau wakae mtaani vizuri. So mara ya kwanza tulianza kidogo na amerudia, amepigwa mob. Mara ya pili tena kidogo amepigwa mob. Sasa kuna siku ya mwisho ile sanda kakuja hata mimi nikakasirika naye, alipigwa vibaya sana.
Na mob.
Alipigwa.
Okay.
Alikuja kaanguka nyuma nje ya mlango wangu. Pup. Hapo najaribu kufungua mlango na nje na kataa. Kumbe enda yuko hapo. Ilikuwa ni scene mbaya sana.
Umetupiwa mzigo.
Mzigo, nikaenda first aid nikiongea naye.
Umati wa watu walikuwa wanafikiri tayari washamuua.
Hao town walikuwa wanajua amekufa. So kuna vijana walikuja wakamwangalia wakamtupa ndani ya number 4. Number 4 wakamuona au makanga wakamuidentify, huyu ni yule jamaa wa area fulani ushukia pale Starehe. Wakakuja wakamtupa chini. Pia hao watu ma watchmen wakamuona wakakuja wakamtupa across the road, aka crawl, naishi karibu na barabara, aka crawl mpaka hapo nje. So from hapo ndo nikamwambia, we Isa, mali imefika bado kidogo tu ukufe, kidogo tu uweze kumewindwa na marisasi hivyo. Kuna maofisa wamekuwekea risasi zinakungoja, unapigwa mob justice yoyote, ni maisha yako saa inaenda kuisha. Hizo ndo dalili, unaona.
Kafu, lakini nikuulize, baada ya kupigwa na mob justice kama tatu, inakuwaje unashikilia kitu ambacho kina faida maisha yako?
Unajua ni ile sasa ushaamua. Nilikuwa nimeamua tu nikasema sasa wacha iende iende iende. Kama ndadedi ni dedi ni kihaso. Unajua sasa kuna ile sasa tulikuwa semaga.
But that is not hustling.
Unajua ilikuwa imekuja sasa juu hakuna otherwise, umeweka inakuwa kama kazi. Hadi unatoka asubuhi kama mtu anaenda kwa ofisi. Hadi umevaa hata suti. Mtu hata hawezi jua. Ulikuwa unasikia ile ulikuwa ukisemaga smart boy the yellow paper. Ulikuwa unasikiaga hiyo? Sisi hata kuna wale watu wa court court, wale wa kuvunja manyumba.
Yellow paper ndio nini? Yeah. Oh yeah.
Sasa sisi hata kukutana na sisi ungeweza sema sisi ni waizi. Huwezi sema because tumevaa kuvaa kabisa.
Hadi roloni ile tukipita hivyo unasikia roloni unapiga 10,000, 5,000. Sasa tuwezi tushuku. Unanunua viatu za 10,000, 5,000. Siku za katapila hizi unaziona. Hizo tulikuwa tunavaa. Sikuwa navaa maviatu za maelfu. Kwa mwili yako unaweza pata umevaa 50K kwa mwili.
Ushaitoa mtu kiatu njiani?
Mimi sikuwa navua mtu. Mimi nilikuwa na deal na pesa. Pesa, dhahabu, kitu yote inaleta pesa. Ndio mimi nilikuwa na deal nao. Mimi hata nguo sijaibia mtu. Simu, saa, hizo masaa za Rolex, Seiko, hizo nilikuwa napita nazo mbaya sana. Mimi sikuwa naibia mtu vitu. Sikuwa mtu wa petty.
You are not a petty thief.
I'm not a petty thief.
Gold nyathini.
Yes, nilikuwa niko job. Mimi nilikuwa niko kazi.
Okay.
Yes, because nilikuwa najua.
So kwa kweli umebadilika, umebadilika mienendo yako.
Mimi nilichange na nashukuru Mungu sana. Na nashukuru Robo sana, Mungu ambariki sana. Na nashukuru Ghetto Radio vile walinipea hiyo chance at least.
Ya kuja kuwa mtangazaji.
Yeah, kuwa mtangazaji. Mimi nilikuja pale Ghetto Radio kama messenger. Nilikuja kama messenger pale. Mimi nilikuwa natumwa. Robo aliniambia tu niaje, wewe kuja ujifiche hapa, mambo itakuwa poa. Nikang'ang'ana pale Ghetto Radio.
Na walijua kweli wako kwamba ulikuwa na historia fulani.
Robo aliwaambia kila kitu, niambia tu ni kwa sababu
Robo ulisema kweli eh?
Yeah, kitu ya kwanza akikuja, hata kuna colleagues, former colleagues wako hapa, wengi wanafanya kazi hapa. Niliwaambia kuna kijana namleta,
Akina Mbusi.
Mbusi tumesoma naye Rapture.
wote, hata kuna kina Jackie hapo. Nikawaambia kuna kijana naleta, na huyu kijana yuko kwa reform program yangu. Na namleta huyu kijana amekuwa hivi na hivi na hivi. So nataka tumjaribu, tumpatie ni time tuone vile itakuwa. Kwa kweli alifanya kazi yake mzuri. In fact, by the second month wasichana wote walikuwa kwa ofisi, walikuwa wanamtuma na ma ATM zao town.
Ah?
Yenda anaenda ku withdraw pesa. Alikuwa anajua pin number zote.
Ah?
Na nikawaambia wa monitor, hata simu nikipotea waniambie, hatukuwa na kusikia kesi yoyote. Then pole pole ndo tukakuja ile tukikaga kwa studio story.
Nini kilikuwa kinakuzuia? Maanake hujaokoka.
Yaani unajua ni ile design vitu umejionea, mwambie hata mtu usione mtu usione mtu kwa njia umdharau. Uone msee unamdharau kwa sababu unamwona anakaa hivi hivi. Watu wamepitia kwa hii dunia. Watu wamepitia zile vitu mimi nimejionea kwa life yangu. Mimi hata hadi muambia msee kuna shida ukiwa nayo usiwe jidharau. Strong. Kila kitu itakuwa poa. Hakuna mtu alizaliwa kuna pesa. Hakuna mtu alizaliwa kuna gari, hakuna mtu alizaliwa kuna nyumba. Mimi nilikuja nikaamua nikasema. Hadi kuna siku Ghetto Radio alinipatiaga half a million nipeleke go down. Half M nipeleke go down. Nikachukua hadi nikalipiwa hadi taxi.
Walikupigia kama mara 20 kabla ufike.
Walikuwa wana confirm. Sasa imagine kitu ya ajabu, hiyo do sikuchukua hata tax.
Nakumbuka.
Kitu ya ajabu hata wao walishtuka, kina Robo walishtuka.
Eh,
Niliteremka hapo chini hapo Ngara Girls.
yeah.
Nimeshika half a million hivi kwa bahasha.
Yeah.
Unajua mimi mtu hawezi nikaribia. Sasa mimi natembea tu. Nikaenda nikapanda gari ya 10 hapo ya South B. Kaenda nikaleka tu hapo hivyo go down hapo hivyo nje na nikaingia na nikapeana pesa.
Okay.
Nikapiga simu nikamwambia nimefikisha pesa.
Confirm.
Watu walicheka kwa ofisi.
Eh?
Yaani unapewa pesa na unafikisha. Mimi nikamwambia mimi sikuwa, unajua kuna hata mwizi, hakuna mtu alizaliwa mwizi.
Wewe, of all the people. Yeah.
Ndio muwauliza vijana. Ulizaliwa ukiwa wewe ni mwizi? Hapana. Hii ni kitu hey, umeipata.
Onea.
Kwa hivyo kila mtu anaweza change. Kama mimi nilichange, hakuna mtu anaamini mimi nilichange. Hadi mimi kuna mali, kuna siku tulienda, ilikuwa ni hizo ma press conference. Kwa tumeenda mali. Sasa kuna mzee mwingine ananijua, alikuwa Hilton. Kwa tumeingia Hilton. Mzee aliniona akatoka teke.
Are you serious?
Hey, alitoka teke. Robondi alimsimamisha akamwambia niaje.
Ulimfanyia nini huyo mzee?
Mzee huyu jamaa alichange.
Ulimfanyia nini?
Situ kuna siku tuliwakuta kwa matanga.
Guy.
Hadi kwa matanga tulikuwa tuna kwanza tukisikia kuna fundraising na tunasikia watu wakubwa wanakuja, tunanyemelea tu.
Ehe. So,
Wakifika hivi tukisikia tu nani ametoa hii kwa beshen tu hapo sisi tuko tu rada. Na zile beshen itaekwa kando ati pesa inahesabiwa sisi yao. Hiyo yote tunaenda nayo.
Okay.
Sasa huyo mzee aliniona akatoka teke. Robonda akamsema, ah, hapana. Usikimbie huyu mzee. Ai, nimedhani wanakuja kwa hijack Hilton. Sasa tumekuja kudunga Hilton bana.
Yeah.
Nikamwambia hapana, mimi nimekuja job, hadi niko na recorder. Jurobo walinifundisha mambo ya media, walinifundisha kazi vile iko, ufai kufanya hii, ufai kufanya hii, unafanya hii ukienda kukuta msee, introduce first.
Kazi, how to do it.
Nikakuja nikalana.
Kiingereza unakizungumza?
Ah, Kiingereza siko fiti sana, najua si poa kujisifu. Kiingereza nasikia, naweza ongea kidogo.
Hebu sema kidogo basi. Ukienda kazini, umeenda Hilton jamani.
Eh?
Watu wa Hilton wanazungumza Kiswahili bwana.
Sasa hapo ilikuwa inabidi tu wanaelewa tu.
Hebu niambie kidogo tu, jiintroduce kwa Kiingereza.
Mimi ni mtu wa Sheng damu. My name is Nicholas Cheruiyot, aka King Kafu.
Okay. Okay.
Yes. Can I have a tea?
Can I have
Can I have a tea?
tea with what?
Tea with banana.
Ay, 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 ay.
Hawa tuseme sconch.
Ati sponge.
Yes. Unajua mimi ni mtu wa Islando bana. Eh? Mimi unaona sasa mtu kama yes.
Ati can I have a tea with sponge?
With sconch iende sana.
You're so silly.
Akiuliza kizungu mingi.
Ndio maana wakaipatia tu jina rahisi KDF.
I know.
Ndo asichome kizungu.
KDF jo. Kizungu ni serious. Vile ilikuja na meli hatukuipataga wote.
I tell you.
Lakini tunashukuru Mungu Sheng imetulea.
I know.
Sheng ndio imetulea bana.
Okay.
Yes.
Now that you want to have tea with banana or sponge, tunamalizia kipindi.
Yes, I am.
Kwa mtu anakusikiliza sasa hivi, King Kush.
Yes, King Kafu.
King Kafu, samahani.
Yes.
Kijana anakusikiliza. Yuko karibu labda anataka kupiga inaitwa nini?
Nataka kupiga mboka.
Hiyo.
Yes, I am.
Unaweza kumwambia nini saizi kabla atoke kwa nyumba saizi?
Mimi naweza ambia kijana, crime hailipi. Crime ni noma. Yaani wewe ushaiko unatembea, unajua ukiwa mgondi haunaga freedom. Hadi unaweza ona mtu tu na leather hata hana hata shughuli na wewe. Unakula chuo. Yaani wewe ukiamua kama wewe ni mhalifu, hakuna huwezi tembea tembea ovyo. Mimi kama mimi unapata, mimi sikuwa naweza tembea bila kofia hata nikiingia tao.
Hauna uhuru yani.
Hauna uhuru, uhuru utakuwaje nayo na wewe uko na wewe ni adui ya raia, wewe ni adui ya serikali. Hadi yao raia, kama wewe ni adui hadi ya raia utakuwa mgeni wa nani?
Kabisa.
Sasa crime, mimi nawaambia watu crime ilipi, na unaweza fanya kitu yote na ukajijenga. Kama sasa hii unaona kama last month but one, kuna kijana alikuja akaniambia, Kafu, niko na bunduki na wewe ndio mimi nakutrust.
Yeah.
Mimi sasa nafanya kazi hadi na serikali, na work na Rexa, Kenya Focal Point, na KNFP. Hao ndio watu wanadeal na ma firearms. Sasa hao mimi na work hadi na ma OCPD, ma OCS. Unaona? At least ndio kijana akirudisha bunduki ama anataka kuja ku reform, anataka kujisalimisha under reform vizuri, anapatiwa amnesty. Umeona? Kuna kijana alirudisha huko bunduki area za Kikuyu. Unaona? No kijana yeye mwenyewe alikuja akaniambia, Kafu, nimekuwa nikikusikiza sana. Wewe umenimotivate sana na story yako imenibamba. Bunduki ndio irudishia wenyewe.
Okay.
Sasa huyu kijana saizi ako na biashara yake ya kuuza smoky, mambo iko fiti.
Wow. Anapata kiasi cha kwake.
Anapata kiasi kyake na si ati ameshindwa kupata ile mingi. Mimi hata si ati mimi nimeshindwa kupata mingi. Ni vile naona hii mingi hainisaidii.
Si yako na si halali.
Umeona? Si yangu bana.
True.
Roba, wewe ndio uko katika mstari wa mbele ukisaidia vijana katika eneo hili la Ziwani kubadilika. Mtu akitaka sasa hivi labda mtoto wake kumrekebisha, unapatikana wapi kwa simu?
Nikikosoa kidogo, hata si Ziwani peke yake. Sasa tulikuja programu yetu iko Nairobi yote, tumefanya Kenya mzima, na pia tuko na footprint yetu kubwa kwa vitu mingi international, kwa UN resolution kama tatu, tumekuwa very very active.
Oh, wow. Wow. Wow.
Programu yetu ya reforms inaitwa From the Graves to the Ground, kutoka makaburini mpaka kiwanjani, meaning yeye tulimtoa makaburini, alikuwa kwa njia ya kufariki ama kukaa jela, tukamleta kiwanjani. Yeye kiwanja yake ni media, hapo ndo talent yake iko. Sasa hivi vile naongea tuko mpaka na vijana walikuwa Somalia wanapigana vita huko, lakini wamerudi Kenya, tumewasaidia na serikali wakaingia ex Al-Shabaab wameingia rehabilitation na reintegration process.
Ex Al-Shabaab. Na wanabadilika kweli?
Wanabadilika. Trust, ni ngumu na inachukua muda.
Yeah.
Hata kabla tuamini, kuna maofisa walikuwa wamemwekea risasi zile watamaliza nazo. After miaka 5 ndio maofisa walikuja wakaniambia hata sasa tutazitumia kwa wengine, huyo amereform. Ni process, si kitu ya siku moja.
Okay. Mtu anakupata wapi kwa simu iwapo anataka mtu wake kubadilika, ama hata yeye mwenyewe anasikiliza kipindi na anataka kubadilika?
Uzuri yangu Robo, mi nina kofia mingi. Leo utaniona, kesho utaniona kwa kiwanja Kothbiro nafanya. Hapo Kothbiro vijana wanatoka kona zote za Nairobi.
Namba ya simu.
Namba ya simu yangu waga kila mahali, ni kama ya Mike Sonko, 0720352289. Ukienda 20352289.
07.
Ukija kwa mtandao watu wengi najua hao vijana wako Facebook. Jina tu ni Robo Robo. Hauwezi nikosa. Hata uende Ghetto Radio uulize Robo, utapatikana, aenda patikana.
Utapatikana. Okay. Safi. Baba lao, Nicholas, unaitwa Nicholas nani?
Yes. Nicholas Cheruiyot Kilel aka King Kafu mwenyewe.
Okay. Sasa kwa Kiingereza lazima useme goodbye jamani.
Goodbye. Bye bye my fans.
Iseme na Kifrench.
Maneno mengi basi, si neno moja.
French nayo ni ngori. Maneno ni mingi jo.
Anyway, thank you Nicholas. Na tunafurahi kwa kweli, ni furaha kubwa kwa familia yako, najua kwanza walifurahi. Una mke jamani, mbona sijauliza swali muhimu?
Niko na mke, niko na mke na watoto.
Ehe, na watoto wangapi? Watoto wangapi?
Watoto wawili.
Okay. Na mke wako anajua historia yako?
Mke wangu anajua historia yangu. Najua ni poa.
Ulipatana naye kwa uhalifu ama kama umeshamaliza uhalifu?
Nilipatana naye kama nishamaliza uhalifu.
Okay. Wow, good boy.
Ba.
Safi, tumemaliza kipindi. Asanteni sana kwa kuja katika studio zetu eh.
Hata mimi nashukuru sana.
Shukran.
Safi, usisahau.